Ni kuhusiana na hukumu ya kutamka nia katika madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, kutamka almanwi, hukumu ya kutamka nini almanwi, kile ambacho umekunuia, nini hukumu yake? Hukumu yake katika madhhabi ya Imam Shafi rahimahullah ni jambo ambalo linafaa. Tumeelewana vizuri hapo, ni jambo ambalo ni jaiz. Nia iko katika moyo, kutamka unatamka ili yale unayoyatamka yasaidie ulimi, usaidie nini? Usaidie moyo kukumbuka kile unachotaka kukifanya. Lakini kama unakikumbuka hakuna haja ya kufanyaje? Hamna haja ya kutamka. Kwa mfano mathalan, umetamka nia kwamba usalli fardha salati dhuhur, lakini ndani ya moyo ni usalli fardha salati al-asr, na swali inayoswaliwa ni ya adhuhuri. Ni kitu gani kinachukuliwa hapo? Kinachukuliwa cha kile kilichotamkwa au kinachukuliwa kile ambacho katika moyo? Kinachukuliwa kile ambacho katika nini? Katika moyo, sio kile kilichotamkwa. Hayo ndio madhhabi ya Imam Shafi. Kwa lengo la kutamka wamesema ni yustahabu, yani utamu ili ulimi usaidie moyo kukumbuka nini kile unachotaka kukifanya, kama ni swala, kama ni funga, kama ni kadha. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa kama unakikumbuka hamna haja ya kusema hivi usalli fardha, hakuna haja ya kusema hivyo.